Media, Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na Wasafi Digital, you already know. Leo tumeizindua kwa mara ya kwanza kwako show kubwa ya burudani Afrika Mashariki, The Switch. Tuna switch burudani, tunakuletea maunyama kitani kwako, nyumbani, ghetto, popote pale ambapo upo. Hakikisha unanawa mikono, yes, pia unatumia sanitizer kwa sababu
Yeah.
Yes, sir.
corona bado ni janga kubwa sana duniani, lakini sisi tunakuletea burudani popote pale ambapo upo, whether ni kitani, whether ni nyumbani, kama ni saluni, kama ni ghetto, ni popote pale.
Yes, sir.
So we tulia, ngoma kali, info kali za burudani zinakuja kwa sababu kila kitu nakipata live kwenye Wasafi Media. So boys and girls, ladies and gentlemen, all you gotta do is stick around, do not go nowhere.
Tell us.
And I got my click right here.
Yes, sir.
Yeah.
We got a new clique
I'll see you.
Mm-hmm.
You already know.
right here. Wanasema new kids from the block.
You already know.
Yeah.
So Switch pia mwanzoni ulimwona Amigel na ulimsikia Kali pia Ray. Now Nick Mills and Alan Donald ni producer wa The Switch msimu mpya 2020, au sio?
Yeah man, yeah man, yeah man. Yeah
What
Yes, sir.
man.
you gotta say, son?
We gotta say tushafanya vingi sana way back, au sio?
Chill. Mm-hmm.
Vingi vikubwa vimeonekana, so tumekuja kwenye dunia nyingine, au sio?
Karibu sana, karibu sana.
Dunia ambayo tutaonesha vingi vikubwa, au sio? Kwa hiyo so we are the switchers, so we switch this game, bro.
Yeah. Oh yeah.
Mimi kama mwenyeji wako na kuwakaribisha, karibu sana mdogo wangu,
Yeah.
Kama kwamba kama nani?
tupige kazi tu mimi kama mwenyeji wenu, umeelewa?
We are the switches,
As a young
Asante.
so we switch, man.
king au hivyo,
Yeah man, yeah man.
Asante.
nawakaribisha sana bwana Nick Mills pamoja na Alan, lakini sio Shente.
I got you, bro. I got you, bro. I got you, bro. Yeah, I got you, bro.
Oh yeah. Au sio?
Yeah.
So kizazi kabisa. Na unafahamu kitu gani ambacho tumekifanya kwa muda mrefu sana?
Yeah.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kwenye entertainment industry ya media Tanzania, Omari Tambwe, Lil Ommy, the MVP, ndo anakuwa mtangazaji wa kwanza kutoka Tanzania kushinda tuzo mbili kubwa za kimataifa Afrika.
Yes. Tell us.
Ya kwanza ni ya AEA USA, yani African Entertainment Awards ambayo ni Marekani, na nyingine ni Star QT Award South Africa. Hii ina maana kubwa sana na inaongea kwamba tunachokuja kukifanya ni burudani kwako.
Yeah.
We've been certified.
Tell it them, tell
Piga makofi kwake, piga makofi
Oh
it them, tell it
kwake.
yeah.
them.
So this is the reason as to why you're talking to the king right here.
I'm the young king out here.
You already know. Na jina hilo pia la Omari Tambwe ndo jina ambalo linafahamika kiserikali chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, JPM Dr.
Oh.
John Pombe Magufuli, pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu walifanya mapokezi makubwa sana ya tuzo hizi kupitia Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe pamoja na Juliana Shonza, na of course jina hilo la Omari Tambwe ndo linakuwa jina namba moja kwenye burudani. So jina langu limeongelewa kwa mambo mengi sana na limekuwa na vitu vingi sana.
Eh.
So vastly, I need the vibe, bro. So kuna vitu vingi inabidi vifahamu kuhusiana na the MVP, ORST, Omari Tambwe, the king is here. Produce segment ambazo utakuwa unazisikiliza kwenye The Switch.
Oh yes.
Yeah, kila siku, na segment hizi ndo zile ambazo zitakuwa zinakupa burudani, yeah? Kizazi sana, au sio? You already know.
Mm-hmm.
Kinyama sana.
Unyama ni mwingi mno.
Ah, mbili mbili uongo.
Unyama mwingi sana.
Hii leo, leo.
Okay. Ah, yeah.
Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
We got many, we got many.
Okay.
Oh yeah. So yoyote ile we
Tunaanza na ipi hapa sasa ndugu yangu?
Hapa tuna yoyote
chana
Hebu shika hapo
chanja
tunaruka nayo.
style.
hii hapa.
Guys, hizi ni zile segment
Tuishi humu.
Ishi.
ambazo tuna zintroduce kwenye The Switch.
Yeah.
Ah.
You already know. Hii hapa ni nini? Hii hapa ni Take Off, yeah?
Yes sir.
Oh yeah.
So Take Off
Let's go.
ni wimbo wa kwanza ambao unakuwa unafungua kipindi kila siku, na ni wimbo ambao unakuwa unahusisha producers, wanakuwa wanatoa story kuhusiana na wimbo huo, jinsi ambavyo ulivyotengenezwa, ulivyotayarishwa.
Yes sir.
Mara nyingi katika entertainment industry au katika show za burudani, producers hawapati nafasi kiivo. The Switch inakuja kuswitch, inakuja kubadilisha hiyo na kuwapa nafasi producers ya kuweza kuwa wanatupa vionjo, story wakati wimbo unatengenezwa, ulikuwaje studio mpaka inakuja kuwa ngoma namba moja katika mtandao wa YouTube, labda imetazamwa sana, let's say mpaka inakuwa ngoma ambayo inakuja kushinda award, mpaka inakuja kuwa ngoma kubwa taifa zima inaimba zile anthem na vitu vya namna hiyo.
Kabisa. Okay.
Producer wanakuja kutuelezea huu wimbo wakati studio unaandaliwa ilikuwaje. Tushawahi kusikia story nyingi sana wasanii, sometimes wanatutia ndimu, anakuambia niliingia tu studio nikasikia beat nikapata vibe.
Ndio. Nikaandika pale pale.
Nikapata vibe. Yeah.
As a producer mbona tuambii?
Umeandikaje pale pale wewe unatudanganya? Ah.
So wengine hata wasemage waliandika, yani anakuambia nikapata mzuka
Yaani unajua
Alikuwa kwenye gari.
nikaingia studio nika freestyle.
Mwingine anakuambia alikuwa kwenye
Alikuwa kwenye gari.
Alafu kamwazia tangu aje kuweka chorus.
gari.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Yeah man.
Sawa?
Yeah man.
So hiyo ni Take Off, yeah?
Yes sir.
Mm-hmm. That's Take Off.
Uh-huh.
Hii kwangu inaitwa Boardroom.
Okay.
Yeah, so boardroom kila mmoja anaelewa boardroom inamaanisha nini.
One of my favorite.
Ni chumba cha mkutano.
Yeah man.
Tukisema kwamba sisi ni mafundi wa burudani, tunasema kwamba Mkutano mkuu wa burudani ndo unafanyika hapa sasa.
Wa burudani. Wa mafundi.
Unaambia tunapiga story kuhusu game ya Bongo Flava, kiwanda cha burudani kwa undani zaidi. Lakini pia usisahau kwamba kuna na interview kubwa za mastaa mbalimbali.
Wow, that's nice.
Imeisha hiyo.
Yeah man, yeah man.
Limepita hilo eh? Eh, bwana mimi nadondoka hoja kipengele kingine.
Imeisha hiyo.
Hii hapa inaitwa News Beats. Au vipi bwana, katika kila entertainment show au vipi, lazima tuwe na sehemu fulani ambayo tunaweza kuongea habari za wasanii, Davido amefanyaje, Wizkid, wapo waje wakina Drizzy Drake na vitu kama hivyo.
Yeah man, yeah man.
So ni kama sehemu fulani ya story kali za burudani. Sisi ni mafundi bwana, na tumejikubali mafundi, basi kwenye ufundi wa news za entertainment hapa ndipo mahala pake, na hii inakuwa ni kila siku kuanzia saa 8 mpaka saa 11 katika ndani ya show yetu kali ya In Town, au vipi bwana?
Yeah man, yeah man.
You already know.
Hii hapa ni News Beat.
We switch it on the switch, yo.
Eh bana, mimi nao fresh air bana, fresh air kwanza. Yaani kwanza ndani ni fresh air, au sio?
Yeah.
So fresh air inamuhusu sana mwanangu Vasley, au sio?
Yes, sir.
Vasley humu ndani bana kwenye fresh air ni ngoma mpya tu za kila siku, au sio?
Ah. Okay.
Na ngoma ambazo zimetoka wiki ndani ya siku 7.
Okay, kwa it means ni siku 7 ya wiki.
Naizungumzia. Baba, dude hata limetoka leo tunamsha nalo.
Kesho iko hewa. Basi hahitaji watu waweze sijui kusubscribe, sijui wewe na
Hata leo kama tupo kwenye kipindi tunamsha nalo.
Kufanya nini?
Hiyo ni fresh air.
eti uwe wa
Sisi
Hiyo ni fresh
kwanza kupata ngoma nataka
Iwaje?
air bro.
yaani sisi
kusikiliza show.
We switch it on, man.
tunakwambia ngoma inaitwaje kabla hata hujaenda kwenye Shazam kujua ngoma inaitwaje, unatuelewa?
Asante.
We have the switches bro.
Yeah.
So we switch this.
Yeah man, I got you, I got you.
Yeah man, I got you.
And I feel you also.
Yeah man.
Yeah, bahasha yangu kutoka Usafiri Safi imeandikwa Kaa Kijanja.
Kama usomeki hivi mwanangu.
Ehe.
Au
Ni hapa eh.
Majani mengi. Majani mengi.
kama.
Bwana, mimi bahasha yangu nyeupe hii hapa imeandikwa Kaa Kijanja.
Tupac.
Kaa Kijanja ni segment ambayo tutakuwa tunakupa madini, idea za biashara, pia tunaweza tukakusanua kuhusiana na ule wizi wa watu ambao wanaiba mtandaoni pamoja na mtaani. Na hii hapa inatoka kwa presenters na producers na watu maarufu ambao watakuwa wanatuchana hapa hapa kupitia show letu la The Switch, vitu ambavyo lazima tuwe makini sana. Mimi juzi kati hapa nilikuwa na mwanangu ambaye inabidi akae kijanja kutokana nini, tulienda naye hotelini, akawa anamfuata mwana ili amlipie. Mwisho wa siku mwana akalipa msusi wake, mwana akabaki na waiter.
Ah?
Au sio kama hiyo?
Yeah, kaka kijanja.
Ametoa amefanya clip
Sio kama hiyo. Vasley,
So nimependa
kidogo.
sio kama hiyo yani.
hiyo.
Vasley kaa kijanja au sio?
Kwani kuna ndani ya nini?
Kwa inabidi mtu akae kijanja kwamba unamsanua kwamba bwana
Yeah.
Yeah man, yeah man.
Tunarudi kwa
Segment inaitwa Spotlight.
Spotlight.
Spotlight, kila mmoja anakuwa anaelewa, sina haja ya kufafanua sana, lakini the thing
waeleweshe, waeleweshe, waeleweshe.
Waeleweshe, waeleweshe.
ni hii ni segment pekee ambayo inakupa historia ya wasanii au watu maarufu duniani walivyoanza harakati zao mpaka pale ambapo wanakuwa wamefikia. So hii ndio chimbo pekee ambalo unaweza ukapata maunyama na madini yote kuhusiana na mtu yeyote superstar ambaye wewe unamwaminia.
That's right.
Lovely.
Okay, that's nice. Okay, should I chip in?
Yeah.
Yeah.
Chip in bro, chip in, chip in, chip in.
Yeah man, tunaingia kwenye segment nyingine ambayo inaitwa six pack au vipi bwana?
Six.
Tunafahamu wale mabishoni ni wakina ni
Ah.
Bila six pack
So mzee una six pack.
mimi unajua, sikiliza, mimi
hujanipata.
Una six pack.
Yeah, we have.
Mungu amenijalia kitu.
Vasley, una six pack.
Mimi na six pack.
Sikiliza, mimi Mungu amenijalia kitu kimoja. Amenipa one heavy pack.
Viwili atakuwa.
Eh?
Amekupa
Sema bana.
One heavy pack.
heavy pack.
Hii
Kali hiyo.
Sita ya nini?
bahasha ilikufikia afu unavyoitambulisha hii.
Kali hiyo.
Eh bwana, katika six pack au vipi bwana? Hizi ni ngoma sita ambazo zinakuwa zinabonyezwa na star yoyote au mtu yoyote maarufu na ambazo yeye kwake anaziona kama ni ngoma fulani ambazo ni kali, si ndipo?
Yeah, anazikubali, yeah.
Na pia lazima tuwe maelezo. Si unajua bwana kama mimi, okay, mimi ni star nataka ngoma ya fulani fulani, labda ngoma ili motivate mpaka palipofika mpaka sasa hivi umeweza kuniita, nimeweza kuzichagua zikawa six pack zangu.
Lazima kwa nini ameibonyeza?
Kwa ni segment inajieleza hivyo, watu wa mastaa wa maarufu wanachagua ngoma zao sita.
Ta kali.
Kwa ndugu yangu pale Alan, nadhani unaelewa swala ambalo tukienda zetu bar unakuagizia kile six pack tatu tatu. Afu baridi.
Bucket nzima.
Ray, mbona kama unataka kila saa unataja mdhamini kwenye show?
Ah, sijasema.
Tumesema baadaye.
Ah, kwani zinapanda kwa tatu tatu huko.
Kwani waga zinapangwa ngapi?
Sita.
6.
Sita.
Mbona una haraka sana?
Sina haraka
Nishakwambia Airtel. Easy, relax.
Na wadada wengi siku hizi.
Tuma kwanza muamala. Alafu uzuri wa Airtel si hamna makato, kwa hiyo hamna ya kutolea nani. Kwa hiyo ile ya kutolea kikuomba.
Na wadada wengi siku hizi tunapenda wanaume kidogo awe kajaza zile pande sita, si unanielewa vizuri?
Ah. Sasa kama
Wengi wetu nimesema.
Hamna kitu.
Kuna wengine wako zao hata wanaga shida na
ana hela hamna shida.
Blaza.
hizo six pack.
Wewe
Ila nimesema wengi wetu sisi
Blaza.
unajua kwa nini naitwa Young King?
nikiwemo.
The dude is a king, right?
Heavy.
I'm a young,
Yeah man.
The heavyweight.
the heavyweight.
The heavyweight.
Au bwana, ni kwa sababu pia wallet na yenyewe iko heavyweight.
We.
Sasa kama wallet haupende dada yangu, ubaki na wanaoshinda saluni na gym.
We. We. Wewe.
Utakula kwako.
Eh bana, let's go.
Let's go my dude. Yeah.
Mi nayo covers ni nyimbo tatu ambazo msanii fulani anazimba. Yani kwa mfano mimi si msanii, au sio?
Yes sir.
Alafu mimi si msanii, au unakuja kuimba nyimbo yangu, alafu mimi nakusikiliza, alafu nakuangalia.
Aha. Kiro safi kabisa.
Kiroho safi kabisa. Kwa hiyo usije ukashangaa kuja kuona siku moja hapa Mbosso hapa Anakuja kupiga cover ya Lavalava au anapiga cover ya Darasa au ya mtu yoyote yule ambaye ni msanii ambaye yupo kwenye tasnia. Wherever, yani inaweza kawa ya nje, wherever ambaye atachagua tu ni cover ngoma tatu kali.
Hata unifurahisha mwimbaji aje kuchana ngoma ya msanii afu achane kweli.
Kivyo vyote hiyo ni covers.
Wewe
Kwa
We switch yo.
we see just
tunaweza tukakupa hata beat, tunaweza kukupa beat ukachana kama ni rap ukachana kupita beat ya fulani, wherever man.
Yeah.
Jux sijui atachana ngoma gani.
Let go. Real quick. Let's do this.
Next bwana inaitwa Mixtape.
Wow.
Hii hapa ni safari ambayo tunakutana na mziki humu ndani, lakini